Shirika la Reli Tanzania TRC linautaarifu umma na wadau wote wa usafiri wa reli kuwa linatarajia kuanza majaribio ya mifumo ya umeme wenye ukubwa wa volti 25,000 unatarajiwa kusambazwa katika nyaya za umeme za njia ya reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza Dar es Salaam hadi Morogoro kuanzia Aprili 27 mwaka huu. Taarifa hiyo imetolewa leo na mkuu wa kitengo cha uhusiano shirika la reli Tanzania Jamila Mbaruk na kueleza kwamba shirika la reli linatoa tahadhari katika kipindi cha majaribio kwa wananchi na jamii inayoishi pembezoni mwa reli kuacha kufanya shughuli za kibinadamu katika njia ya reli ya kisasa ikiwemo kukaa, kulala, kucheza, kutembea juu ya reli, kutopita katika maeneo ambayo si rasmi, kupanda nguzo zilizopo pembezoni mwa reli ya kisasa, kuacha kushika nyaya za kusambazia umeme ambazo zimegusa ardhi kwenye tuta la reli. Katika kipindi cha majaribio, shirika linatoa wito kwa wananchi kuchukua hatua za kiusalama wanapokuwa karibu na miundombinu ya reli ya kisasa, ikiwemo kupita katika vivuko rasmi au sehemu zenye vibendera ili kuepuka ajali au hatari yoyote, kuendelea kusikiliza matangazo mbalimbali kupitia mikutano ya hadhara, vipaza sauti, redio, televisheni, vipeperushi na mitandao ya kijamii ili kufahamu ratiba za majaribio ya umeme ili kuweza kuchukua tahadhari zaidi. Shirika la reli kwa kushirikiana na mkandarasi wa kampuni ya Yapi Markets wameanza kampeni maalum yenye lengo la kutoa elimu ya namna ya kuzingatia na kuchukua tahadhari za kiusalama kupitia vyombo vya habari, matangazo na mikutano ya hadhara kwa jamii inayoishi pembezoni mwa reli katika maeneo yenye mikusanyiko yakiwemo kanisani, misikitini, shuleni, sokoni na vijiwe vya bodaboda kwa lengo la kuendelea kukumbusha juu ya usalama wa jamii na miundombinu ya reli. Shirika linatoa wito na kusisitiza umma kuendelea kutoa ushirikiano katika kulinda miundombinu ya reli kwa manufaa ya taifa. Maeneo ya reli si salama, hivyo wananchi wanapaswa kuwa makini wanapokuwa karibu na miundombinu ya reli kwa ajili ya usalama wa wananchi na mali. Umma unatakiwa kutoa taarifa katika ofisi ya serikali ya mtaa iliyo karibu au kupiga namba ya bure 0800110042 endapo itatokea changamoto yoyote kuhusu zoezi hili. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.